Okay, karibu katika mwendelezo wa darasa letu. Katika kipengele hiki nitazungumzia hatua 4 za uharibifu wa ugonjwa wa kisukari. Namna ambavyo ugonjwa wa kisukari unachakaza. Zipo hatua 4 ambazo ugonjwa huwa unapiga hatua kutoka hatua ya kawaida kwenda hatua mbaya, mbaya kwenda mbaya zaidi. Lakini pia nitakuonesha baadhi ya madhara. Nitakupa mifano ya madhara 10 ya ugonjwa wa kisukari. Lengo ni kukuelimisha na kukuonesha jinsi adui ugonjwa wa kisukari alivyo mbaya, ili uweze kuchukua hatua, kwa sababu wengi unapokuwa huelewi athari za hicho kitu unaweza kufikiri ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo lengo la elimu hii sio kukufanyia intimidation. Lengo la elimu hii ni kukupa elimu, ni kukupa ufahamu ili ikusaidie kuweza kuchukulia serious, kwa sababu tunahangaika na adui ambaye yeye yuko serious sana. Kwa hiyo tusipokuwa serious sana sisi, ina maana kwamba utajikuta katika madhara makubwa ambayo hakuna anayefurahia kufika huko. Sasa kama ambavyo nimesema, ugonjwa wa kisukari unaweza kukomaa na kufikia hatua mbaya zaidi. Ni multi staging disease, ni ugonjwa ambao unapiga hatua kwenda kutoka hatua ya kawaida kwenda kwenye hatua mbaya, mbaya kwenda mbaya zaidi. Kwa hiyo unajijenga taratibu, unakomaa siku kwa siku, na kadri muda unavyoenda, kwa sababu ya lifestyle mbaya, kwa kukosa elimu, wengi huwa wanaendelea kwenye hatua mbaya zaidi. Mimi wanasema kwamba ugonjwa wa kisukari unaweza kuupotezea wewe, lakini wenyewe hukupotezei katika kukudhuru. Na ndio maana lazima uweze kufahamu riski za kuendelea kubaki na ugonjwa wa kisukari pasipo kuchukua hatua. Unafanya vitiba ambavyo asilimia kubwa yaani ni vinapoza poza tatizo, lakini tatizo unaliacha. Sasa linazidi kukomaa. Unaweza kujikuta unatumia gharama kubwa na unatumia muda mrefu kuhangaikia kitu ambacho kilikuwa ndani ya uwezo wako. Sasa ziko stage 4. Stage ya kwanza au hatua ya kwanza ya ugonjwa wa kisukari tunasema ni kwenye hatua hii ni pale ambapo tayari umeshagundulika na ugonjwa wa kisukari. Nilikupa jinsi ambavyo ugonjwa wa kisukari unajitengeneza. Unapokuwa kwenye hatua ya mwanzo ambayo ni pre-diabetes stage, ina maana kwamba unakuwa na vichangamoto vya kawaida tu, mara sijui ganzi, mara nini, ukipima ugonjwa hauonekani. Sasa katika hili somo tunaanza na hatua ya kwanza sasa, baada ya kugundulika na ugonjwa wa kisukari. Kumbe zile ganzi, kumbe ile kukosa hamu ya tendo la ndoa, kumbe ile kuchoka choka, kumbe ile kula chakula unapata usingizi mzito, na changamoto zote hizo kumbe zilikuwa zinaleta ugonjwa wa kisukari. Zilikuwa zinaonyesha mwili wako umepoteza uwezo wa kutumia sukari. Sasa stage namba 1, umeshagundulika na ugonjwa wa kisukari. Zile changamoto bado zinaendelea kukusumbua. Na tayari sukari sasa ukienda kupima inaonekana rasmi kwenye glucometer, sukari iko juu. Hii ndio stage namba 1. Na mara nyingi unapoenda hospitali unaanzishiwa dozi ya kawaida kabisa, dozi kidonge hata kimoja au viwili kwa siku. Kwa hiyo unakuwa na manage, pengine unapewa na mwongozo wa lishe ambao utakuwa unautekeleza. Sukari inaweza kuwa inashuka shuka. Kwa hiyo unaona kama ugonjwa umeucontrol. Bahati mbaya kwenye stage hii kuna baadhi huwa ni wabishi. Anakuambia mimi siamini kama ni ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo anaendelea kutwanga ovyo ovyo kwa vile sukari bado haiko juu sana, pengine inasoma labda kwenye kuanzia 7 mpaka 8, 9, 10 hivi au 11, 12. Haitishi sana. Kwa sababu kuna watu wengine huwa wanajiachia. Sasa nataka uelewe jinsi ambavyo ugonjwa huu huwa unazidi kukomaa na kuleta athari. Kwa hiyo stage ya kwanza ni hivyo kwamba unaweza kubadilisha lifestyle, sukari ikawa kama inashuka shuka, unatumia dawa tu ya kawaida, na wengine wanakataa dawa au daktari hakuanzishi dawa, anakuambia nenda kwa zingatia vyakula tu. Hiyo ni stage namba 1 ya ugonjwa wa kisukari. Athari ni za kawaida, kama ni ganzi haiko serious, inaweza kuwa inakuja inapotea. Uoni pengine siku sukari ikipanda unaanza kuona shida ya nuru na unapata ukungu ukungu, lakini kama umefuata diet vizuri unaona fresh tu. Hiyo ni stage namba 1. Kwa hiyo haina athari sana, dawa ni za kawaida na pengine hutumii dawa yoyote, wengi wanajimudu, wanaendelea na maisha yao. Lakini kuna stage ya pili, tunasema ni chronic stage. Hatua ya pili ni pale ugonjwa sasa unaanza kuwa serious, unakomaa zaidi ukilinganisha na hatua ya mwanzo. Kwenye hatua hii bwana, dawa zile ambazo ulipewa mwanzoni unakuta zimeanza kugoma kushusha sukari, unaongezewa dawa. Kama ulikataa dawa siku za mwanzo, basi hapo utapewa dawa rasmi kabisa. Katika hatua hii changamoto zinaanza kuwa serious baadhi.
Kama ni ganzi, inakuwa ni ganzi ambayo haiishi. Unaanza kupata maumivu ya viungo, hamu ya tendo la ndoa pengine inaanza kufifia kabisa, uoni unaanza kuwa hafifu mara kwa mara, pengine hawezi kusoma hata simu zao, hawezi kusoma message, maandishi ya karibu, anaanza kupata changamoto. Kwa hiyo hii ni stage ya pili, ni hatua ambayo changamoto nyingi za ugonjwa wa kisukari zinaanza kukusumbua, japo sio sana, lakini tayari kuna changamoto ambazo zinakufanya uwe serious. Kama ulikataa dawa, hapa unakuwa hauna ujanja, kwa sababu zile dawa za mwanzo hazikusaidii. Ukibadilisha lishe bado inakuwa haitoshi, sukari iko juu tu. Kwa hiyo katika hatua hii bado unafanya kazi zako vizuri, japo unakuwa conscious kwamba nina ugonjwa, lakini baadhi katika hatua hii pia huwa wanajikuta wengine wanaingia mpaka kuchoma insulin, japo sio wengi, wanakuwa tu kwenye zile dawa, anachanganyiwa. Alikuwa anatumia vidonge labda metformin, anaanza kupewa na dozi nyingine nyingine, zinachanganywa makundi mbalimbali ya dawa kwa ajili ya kushusha ile sukari yake. Hiyo ni stage ya pili. Stage ya tatu ni kwamba unakuwa sasa katika, tunasema hatua ya tatu ni complication stage. Ni stage ambayo sasa inakuwa mbaya kabisa ukilinganisha na hatua ya pili. Hii inakuwa ni complication stage kwa maana ya kwamba changamoto nyingi za ugonjwa wa kisukari zinaongezeka. Yaani hapa sasa unaanza kupata vidonda ambavyo haviponi, matatizo ya macho yanakuwa serious, watu wengine wanaenda kufanyiwa upasuaji wa macho. Sasa unajikuta hata hospitali unaanza kuhudhuria mara kwa mara, unaenda clinic. Okay? Figo unaanza kuambiwa haziko vizuri, ndugu yangu, anza kuwa makini. Wengine nguvu za kiume zinakata kabisa. Wanawake hamu ya tendo la ndoa inaisha. Yaani hata akishiriki tendo la ndoa anakuwa mkavu sana. Mara nyingi yeye anaishia tu kuumia. Kwa anakuwa kama anafanya kwa ajili ya kumridhisha mwenzake, lakini yeye kama yeye ni kama mateso tupo. Kwa wengi huwa wanajikuta wanakuwa watu kuhudumiwa sometime, wanakuwa pengine japo wanajiweza, lakini wengi wanakuta wameshaanza kuwa kuenda kliniki mara kwa mara, kupelekwa hospitali, wengine anaenda mara kuenda kuongezewa maji. So wengi huwa wanakuwa wana urafiki na hospitali, na baadhi wanajikuta wanaanza kuhudumia na watu hawezi kujimudu tena. Kwa hiyo anakuta anatumia dawa za sukari, anachoma insulin, anatumia na vile dawa zingine, kwa sababu tayari ugonjwa unazidi kuwa sugu, dawa nyingi zinadunda. Okay, hiyo ni stage namba 3, ni complication stage. Okay, kwa hiyo hiyo ni stage ya tatu. Ya nne katika hizi ambazo nilisema, hatua ya nne yenyewe inakuwa ni advanced diabetes and complication, yani ugonjwa unakuwa umesha advance sasa na changamoto zina advance zaidi. Yaani hapa sasa ndio unakutana na mtu amelazwa hospitali, unakutana na mtu yuko nyumbani amekonda sana. Yaani unaweza kusema huyu ni ugonjwa wa kisukari tu au ana matatizo mengine. Dawa anatumia dawa karibia zote hazisaidii. Kama mwingine tayari figo unakuta labda zishafeli au zinasumbua sana, watu wanakonda sana, wengine wanalazwa hospitali mara kwa mara, kinga ya mwili inashuka, wengine wanakatwa viungo. Hii ni stage namba 4 katika uharibifu, sio katika ugonjwa kujijenga. Sana sana nazungumzia kipengele cha uharibifu. Kwa hiyo hapa nazungumzia figo, si nywele zinanyonyoka, wengine wanasema labda atakuwa na HIV. Ni changamoto za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ni hatua ya kupoteza matumaini kwa watu wengi. Wengine wanasema sasa kama ndio nishafikia stage hii, sielewi kama itakuwa vipi. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni tunasema ni multistaging disease. Unaweza kuwa katika hatua hii na kwamba kadri siku zinavyoenda unakuwa unazidi kwenda katika stage hii. Ukiangalia, yani unakuwa unaenda katika stage, siku zinavyoenda unazidi unatoka stage hii tena unakuja katika stage nyingine. Mwisho wa siku unaingia kwenye stage mbaya kama ambavyo nimesema. Sasa madhara nafikiri nimekutajia humo. Utapata shida ya figo, magonjwa ya macho, wengine wanapata mpaka upofu, na ugonjwa unaosababisha upofu kwa watu wengi sana. Unapata matatizo ya nguvu za kiume kukata, maumivu ya mwili kwa sababu ya neva zinaathirika sana. Nazungumzia vidonda sugu, kukatwa viungo, nazungumzia kupoteza hisia na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kwa kina mama, nazungumzia kukonda, kupoteza kumbukumbu, maambukizi ya mara kwa mara, fangasi, UTI haziishi kwa sababu kinga ya mwili inashuka. Nazungumzia changamoto kama kupoteza pesa nyingi, athari za madawa na vingine vingi. Kwa hiyo chukua hatua, jikinge na vini.